Leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemsimamisha kazi Mkuu wa Wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Bwana Lengai Ole Sabaya ili kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zinazomkabili. Bwana Sabaya amesimamishwa kazi kuanzia leo tarehe 13 Mei 2021. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Bwana Nsubili Akomeligwe Kajela Joshua kuwa karani wa baraza la mawaziri. Bwana Joshua alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Mheshimiwa Rais Samia amemteua Bwana Ayubu Musa Makoye kuwa naibu karani wa baraza la mawaziri. Bwana Makoye alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Dr. Stergomena Tax kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya uongozi, Uongozi Institute. Dr. Tax ni katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Mheshimiwa Rais Samia amemteua Dr. Laurean Ndumbaro kuwa makamu mwenyekiti wa taasisi ya uongozi. Dr. Ndumbaro ni katibu mkuu Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Sambamba na uteuzi huo, Mheshimiwa Rais Samia amefanya uteuzi wa wajumbe wa bodi ya taasisi ya uongozi ambao ni Balozi Rita Swan, Profesa Penina Mlama, Bilina Soiri, Bwana David Walker, Bi Susan Mlawi, Dr. Hamisi Mwinyimvua na Profesa Samuel Wangwe. Uteuzi wa viongozi hao umeanza leo tarehe 13 Mei 2021. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Bwana Ishmael Andulile Kasekwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB. Uteuzi wa Bwana Kasekwa umeanza tarehe 10 Mei 2021 na amechukua nafasi ya Dr. Rosebud V. Kujivila ambaye amemaliza muda wake. Katika kukujuza haya, ninaitwa John Paulo. Tafadhali subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari pamoja na makala zetu mbalimbali. Nikutakie siku njema.